Na utindio wa ubongo kwa kitaalam tunaita cerebral palsy. Kwenye utindio wa ubongo ni hali ambayo inawakuta watoto, haiwakuti mtu mzima. Ni hali ambayo inawakuta watoto. Na maana halisi ya utindio wa ubongo ni neurological condition which affects damage kwenye brain, ina affect sehemu ambayo ina ubongo ambao unaokua, inaathiri sehemu za ambayo inatusaidia sisi kwenye kutembea, maana yake kwa kitaalamu tunasema movement, muscles, tone and posture. Maana yake masuala mazima ya kutembea kwa mtoto, zile movement patterns za mtoto, kukaa, kusimama, kote kule kunakuwa damage. Na kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea mtoto kupata hiyo hali. Sababu ya kwanza ni pale ambapo mtoto akiwa anazaliwa hajalia, manake tunaita kitaalam birth asphyxia, ambapo ni mtoto hajapata oxygen vizuri, kwa sababu mtoto pale ambapo anatakiwa akizaliwa tu anapaswa alie, pale tu anapotoka anatakiwa alie. Kwa pale asipolia ni mojawapo ya sababu mtoto kumpelekea kupata utindio wa ubongo. Na utindio wa ubongo kuna sababu nyingine pia ya mama labda kuchelewa leba, mtoto alipata changamoto ile wakati wa mama alipata changamoto ile wakati wa kujifungua, labda alikaa kwenye njia kwa muda mrefu, hiyo pia mojawapo inasababisha. Pia premature, wale watoto wamezaliwa kabla ya muda, hiyo pia ni mojawapo ya sababu mtoto kupata utindio wa ubongo. Pia homa kali au degedege. Homa kali inapelekea degedege. Ukisikia mtoto wangu amepata degedege, wengi wakija wanasema mtoto wangu alipata degedege akiwa na mwezi mmoja, mwingine akiwa miezi mitatu amefikisha, mtoto wangu amepata degedege. Ile pia ni mojawapo ya sababu ya kupata mtoto kupata hali ya utindio wa ubongo. Pia kuumia kwa brain injury, tunaita brain injury. Mtoto labda kaumia wakati akiwa tumboni au wakati mama anajifungua, ile pia inaweza ikasababisha mtoto kupata utindio wa ubongo. Sababu nyingine pia ni manjano, ambao kwa kitaalamu tunaita jaundice, inasababisha pia mtoto kupata utindio wa ubongo. Na hizo sababu na sababu kuu tatu ambazo zinapelekea watoto kupata utindio wa ubongo. Ya kwanza ni degedege, ambao homa kali, unakuta mtoto alipata homa kali akaanza kama vile kukakamaa, ile inapelekea kupata nani. Sababu ya pili ni manjano. Wanakuja wengi wakisema kwamba mtoto wangu alipata manjano akiwa na mwezi mmoja, akiwa na siku kadhaa alipata manjano, ndio maana sasa hivi mtoto wetu hawezi kukaa, hawezi kusimama, hawezi kushika vitu. Sababu nyingine ni mtoto kutokulia wakati anazaliwa, mtoto halii wakati anazaliwa. Kwa hiyo ile pia ndo sababu ambazo nyingi wengi wanakuja nazo hizo sababu kuu tatu, kuanzia miezi 4 na kuendelea. Lakini ikifika miezi, kitaalam tunasema tunaidiagnose kuanzia miezi 16, umri wa miezi 16 mpaka 18 kuendelea, ndo tunasema kwamba huyu mtoto ana utindio wa ubongo. Lakini mtoto huyo huyo anaweza kaonyesha zile dalili kuanzia miezi 9 kabisa. Miezi 9 imefika pale, unaona zile dalili kabisa zote za utindio wa ubongo. Dalili ya kwanza ni uchelewaji, ukuaji wake unachelewa. Kwanza mama anakuja, mfano wagonjwa wetu wanakuja pale, anasema mtoto wangu amechelewa kukaa, mtoto wangu haongei, mtoto wangu amechelewa kusimama. Na ukiangalia umri wa mtoto ni wa kusimama, lakini mtoto ukimwangalia tukifanya assessment ni umri wake, yani vitu anavyovifanya vya umri kuanzia miezi 3 kurudi nyuma, yani kuanzia mwezi wa kwanza alivyozaliwa siku ya kwanza mpaka miezi 3, lakini mtoto ana miezi 10. Kwa hiyo uchelewaji wake, ule uchelewaji wa ukuaji, zile hatua za ukuaji za mtoto zinachelewa. Hiyo ni mojawapo ya dalili. Kwa hiyo sasa sio kila kitu uchelewaji pia ni utindio wa ubongo. Ndio maana tunawashauri wafike, sisi tutawaambia kati ya utofauti ya Ya utindio wa ubongo na magonjwa mengine, kwa sababu kuna magonjwa mengine yanasababisha mtoto kuchelewa. Kwa mfano, ugonjwa wa Down, kwa Kiswahili tunauita Down au Down syndrome. Mtoto mwenye Down syndrome kidogo ni tofauti na wa utindio wa ubongo. Wa Down syndrome atachelewa kukua, lakini atakuwa. Lakini mtoto wenye changamoto ya utindio wa ubongo, ukuaji wake unaenda taratibu na hatuna expectation kubwa juu yake. Hawa watoto wanaathirika sehemu ya movement, posture, balance. Kwa hiyo hata kukaa kaa unakuta anakaa kwa shida. Kuongea pia, watoto wengine wanaongea, kuna wengine watapata uwezo wa kuongea na kuna wengine hawatapata uwezo wa kuongea vizuri. Ataongea tu ile non-verbal au verbal, lakini hataongea kwa ufasaha, lakini unamwona anajitahidi kuongea. Mara nyingine wanapata changamoto ya misuli, hiyo kukakamaa. Pia wanapata changamoto ya kumeza chakula, yani wanapata difficulty in eating. Kwa maana yake akiwa anakakamaa ni ngumu hata kumlisha. Kwa mara nyingi ukiwa unamlisha anakula kidogo, mara nyingine anapelekea hata kupata kupaliwa, na akishapaliwa anapata pneumonia. Ikimpelekea pneumonia ndo ile unasikia mtoto wangu kila siku anaumwa pneumonia, ni kwa sababu anapaliwa. Sababu kitu kingine, madhara mengine ambao wanayapata ni wanakuwa na kukakamaa kwa viungo, joint stiffness, ambapo wasipopata matibabu mapema wanakuwa na kakamaa viungo, vinakuta hata mkono hawezi kunyoosha wote, kukunjua vidole hawezi kukunjua. Ni victim, anakuwa victim kwa sababu psychologically anakuwa hayuko sawa. Kwa hiyo unakuta pale sio atudili na mtoto tu, tunadili pia na mama au familia kwa ujumla, kuwapa elimu namna gani ya kuishi naye, namna gani ya kufanya nyumbani, namna gani ya kutumia vifaa saidizi, ambapo ni mojawapo ya sehemu ya matibabu. Nashukuru. Matibabu yake ni kwanza ni ya muda mrefu. Matibabu ni ya muda mrefu. Na matibabu huwa tuna lazima onane na daktari wa watoto, alafu ndo aje kwenye kitengo cha utengamao, kwa sababu kuna mtoto mwingine ana degedege. Kwa ile degedege inarudisha maendeleo nyuma ya mtoto. Huwezi hata tukianza matibabu ya utengamao, kitaalam tunaita rehabilitation, inakuwa ni ngumu, hatuwezi kupata matokeo. Kwa hiyo tunashauri sana wafike kwa daktari wa watoto hospitali ya rufaa mkoa wa Kitete. Wakifika pale, daktari atawashauri, atawaleta kwenye kitengo chetu. Lakini kwenye matibabu ziko aina mbili. Aina ya kwanza ni matibabu ya dawa ambayo anaanzia kwa daktari wa watoto. Afu matibabu mengine ya pili ndo matibabu ya utengamao. Sasa sisi kazi yetu ni kumfundisha huyu mtoto kama kukaa, basi tumfundishe namna gani ya kukaa, basi namna gani ya kushika vitu na kuachia, namna gani ya kuongea, namna gani ya kusimama. Sasa haya matibabu ni ya muda mrefu, yanachukua muda mrefu kidogo, na matokeo yake huwa yanakuwaga taratibu. Ndo maana nikasema mwanzoni, kama unakumbuka, haya matibabu yanamhusisha mama au wazazi kwa ujumla. Kwa hiyo hapa tuna watu wagonjwa wawili, tuna mtoto na tuna wazazi. Kwanza huwa tunawatibu wazazi kisaikolojia, kuwapa elimu, kuwaeleza hii hali inakuwaje, matibabu yake yanakuwaje, yanachukua muda gani, lakini yanachukuaga muda mrefu. Kwa hiyo huwa tunawatia moyo kila wanavyokuja kliniki, tunawatia moyo, tunawashauri, na wao wanatuambia wameona nini. Baada ya hapo ndo tunahamia kwa mtoto, kwa sababu matibabu ya utengamao ya utindio wa ubongo ni shirikishi. Ni kwa sababu kuna mengine tutafanya kwa sehemu yetu, lakini kuna mengine tunamwambia mama akafanye nyumbani, na yanakuwa kila siku, kwa sababu anakaa na mtoto muda mrefu. Ndio maana matibabu yake yanachukua muda mrefu. Kwa hata matokeo inategemeana sasa na mtoto. Lakini wengi wa watoto matokeo yake yanaenda Taratibu. Kuna wengine wanakuja, mimi mtoto wangu hakulia, lakini sasa hivi nimeona amechelewa tu kusimama. Tunaweza tukafanya naye therapy kwa muda hata miezi, hatuwezi kumwahidi mama muda gani, kwa sababu inategemea. Nimeshasema kwamba ukuaji wa watoto inategemeana. Kwa hiyo kuna mtoto mwingine tunaweza tukafanya naye therapy mwezi mmoja tu akatembea tukawa tumemaliza. Lakini kuna mwingine ndio wanafanana lakini akachukua muda mrefu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba atachukua muda gani, labda miezi kadhaa hivyo, hapana.
Mtu anaweza akajiuliza hapo, umetaja kliniki. Mara nyingi tumekuwa tukiona kina mama labda wanawapeleka watoto kliniki, lakini kliniki za wagonjwa hawa wenye tatizo hili la utindio wa ubongo huwa ziko vipi?
Kliniki za watoto wenye utindio wa ubongo kwetu sisi ni kila Jumanne kama siku ya leo. Na tunaona watoto wengi. Tunaona watoto wengi ni kila Jumanne akija tumewekea mfumo mzuri tu hata wa malipo. Kwa akishalipa akiwa na uwezo wa kulipa mwezi mzima, anakuja tu, anakuja kutibiwa basi. Kikiisha kile kifurushi anaambiwa. Na huo mfumo umewasaidia watu wengi sana sana.
Unapozungumza kuhusiana na utengemao, tumweke wazi msikilizaji hapa kwamba utengemao unakuwa unamaanisha nini?
Na tunachomaanisha tuna restore functions ambayo tunamrudisha, tunataka kumrudisha, kumweka huyu mtoto katika hali yake anayopaswa hiyo ya kawaida, ile anayopaswa kuwepo. Lakini sasa kwenye watoto wa utindio wa ubongo hatuwezi, vitu vingine ni vya kimungu. Kwa hiyo hatuwezi kuifikisha 100%, lakini tunachofanya kwenye watoto wa utindio wa ubongo ku prevent disability. Yani tunakinga ulemavu. Yani tunaukinga kwa sababu ukiwaacha tu atalala nini, baadaye ndio unakuta mtoto wangu mlemavu. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo tulikuwa tuna uwezo wa kuvifanya kwenye matibabu ndani ya kwenye utengamao sasa, ambavyo visingempelekea akapata ule ulemavu. Na mara nyingine tunafanya tiba ya therapy, lakini tunafanya tiba ya vifaa saidizi, kutoa vifaa saidizi ili viweze kuwasaidia hawa watoto, viwaweke sawa ili kuwakinga katika ulemavu. Hiyo ndo mojawapo ambayo tunazifanya, kwa sababu imekuwa watu wengi wakishaona tu wamepata nani wanakata tamaa. Tunawashauri waje wasikate tamaa. Ni kweli wapo wengi sana, kati ya watoto 10, 7 wana imani hizo. Yaani kati ya watoto wazazi 10, 7 wana imani hizo. Kwa hiyo wengi wanakuja, ndio maana wamekuja wakiwa wameshakata tamaa, wakiwa wameshazunguka, wameona hakuna manufaa, ndo wanakuja. Wakiwa hana matumaini kabisa, ndo wanakuja. Kwa hiyo mara nyingi, kwanza ndo maana nimesema mwanzoni tuna wagonjwa wawili hapa. Tuna mgonjwa ambaye ni wazazi au mama, afu tuna huyu mtoto. Kwa hiyo tunachoanza kwanza kumtibu huyu mzazi, kuhakikisha huyu mzazi kwanza anaelewa shida ya mtoto wake, aelewe namna gani ya kukaa naye, namna gani ya kuishi, namna gani ya kulipokea hilo jambo na kuliishi hilo jambo. Hilo ndo la kwanza tunalolifanya. Alafu la pili ndo tunahamia kwa mtoto. Kwa hiyo wengi wanakuja wakiwa na hizo imani, lakini sio kitu, sio kweli. Sio kwamba watoto wamelogwa, sio kwamba watoto wamefanyiwa vitu vingine, hapana.